Bwana, leo kuna mahafali pale yanafanyika katika chapa chuo. Basi principal akasema kwamba katika kuja kukichukua cheti basi mke wa Mr. David inabidi apite mbele. Cha ajabu katika kwenda kukichukua cheti wakiwa wamenyonyoka mabinti wawili na wote ni wajawazito.
I am his wife. No, I am his wife.
Basi mabinti hawa wawili kila mmoja anasema kwamba yeye ndiye mke halali wa Mr. David. Principal alikasirika sana na kumuuliza binti mmoja, wewe ni nani? Akasema kwamba mimi ndiye mke halali wa Mr. David na juhudi zangu mimi ndizo zilizomsomesha na kumfikisha hii siku ya leo. Lakini nimeshangaa pamoja na yote hakunialika katika mahafali haya hapa. Secretary akaongezea kwa kusema kwamba alimwalika mtu ambaye anaonekana katika kitabu cha registration. Sasa katika hawa hapa mabinti, huyu binti mmoja ni mtoto wa principal akasema kwamba baba anadanganya, mimi ndiye mke halali wa Mr. David. Huyu binti akasema kwamba kile anachokisema ni ukweli, mimi ni mke halali wa Mr. David. Basi akaanza kutoa story ya nyuma kidogo kabla siku hii hapa ya mahafali. Sasa hii story ya nyuma kidogo inaanza na binti mmoja jina lake aitwaye Bella. Alikuwa akiishi na mpenzi wake ambaye ni Mr. David, wanapendana sana, penzi lao ni zito kilo 150. Lakini sasa kwa bahati mbaya, mwaka mmoja uliopita Bella alipoteza wazazi wake na kukosa mtu wa kuweza kumsomesha, hivyo akaingia mtaani kuanza kuuza matunda. Bella anampenda sana Mr. David na siku zote anapambana kila siku kuweza kumsomesha kwa sababu yeye bado ana nafasi ya kuendelea kusoma, na Bella siku zote anapambana kuweza kumsomesha mpenzi wake akiamini kwamba naye anampenda kama jinsi anavyompenda yeye. Lakini kumbe hii ilikuwa ni tofauti kabisa kwa David. Mchizi wala hampendi Bella bali anamtumia tu kimaslahi kwa sababu yeye wala hafanyi kazi yoyote, anamtumia Bella kupata pesa ili aweze kuendelea na masomo yake. Basi Bella anajitahidi kwa kila uwezo wake anaonao kufanya biashara na kuweza kupata pesa ili aweze kumhudumia mpenzi wake akiamini kwamba ipo siku atakapokuja kufanikiwa katika masomo yake ataweza kuja kumsaidia yeye huko baadaye. Basi Bella asifahamu kwamba mchizi anamtumia kwa huo muda wote. Hasa kuna hii hapa siku Bella akiwa katika maeneo yake akiendelea kuuza yake matunda, kuna mchizi alimfuata akamwambia kwamba mdada, unafahamu kabisa kuuza hapa ni makosa kama hujalipia. Basi Bella akaomba msamaha na kumwambia kwamba lakini mimi ninafanya kazi hapa kwa miezi kadhaa na sikufahamu kwamba ninapaswa kuweza kulipia ushuru. Huyo jamaa akacheka na kumwambia kwamba mdada, nadhani unaanza kuishi kimazoea, kisha akaanza kumpapasa papasa mrembo. Bella akamwambia kwamba sikia, kama ni issue ya ushuru mimi nitakulipa pesa yako, lakini mambo mengine tusiingiliane. Mchizi akasema kwamba unaweza ukanilipa ushuru lakini bado usipate nafasi ya kufanya kazi hapa. Bella akamuuliza kwa nini, akasema kwa sababu mimi ndiye ambaye nashughulikia hili hapa eneo, nasimamia kila mtu anayetaka kufanya kazi katika hili hapa eneo. Usiponipa kitu unachokihitaji hautapata nafasi ya kuendelea kuuza matunda hapa. Lakini Bella akasema kwamba ninaishi kutokana na hii hapa kazi, lakini kama hautajali nitaondoka. Jamaa akamvuta na kumwambia kwamba sikia sinyorita, wewe ni mrembo sana, sasa kwa nini usitumie huu hapo urembo kuweza kunipatia mimi kitu ninachokihitaji ili upate nafasi ya kuendelea kufanya kazi hapa? Bella akataka kuleta kutokuelewa, mchizi akamwambia basi utabidi ulipie ushuru mara mbili zaidi. Bella akatoka pale anakimbia, moyoni mwake anaumia sana kwa jinsi ambavyo jamaa amemdhalilisha. Basi moja kwa moja hadi kwa mpenzi wake David. Wakati huo Mr. David alikuwa akiendelea kusoma, kwa bahati mbaya akawa ameweka matunda yake juu ya madaftari ya Mr. David. Basi mchizi akawa mapushi pembeni bila kufahamu kwamba hayo matunda ndio yanayomfanya jamaa aishi na kusoma. Basi Bella akamwambia kwamba nisamee tu mpenzi wangu, ila kwa siku ya leo kuna mwanaume amenizalilisha sana. Jamaa akamwambia kwamba hivi unaona ulichokifanya katika daftari langu? Yeye ni jamaa wala hawazi kuhusiana na binti nini kimemtokea, anachokijua yeye ni kwamba binti aende akauze matunda na kumletea pesa. Bella akamwambia kwamba amenitaka mimi niweze kulipia ushuru mara mbili, na kama nisipofanya hivyo basi inabidi niutoe utupu wangu kwake. Nisingeweza kufanya hivyo kwa sababu mimi ninakupenda sana mpenzi wangu David. Mchizi akasema kwamba unafahamu kabisa ni kwa kiasi gani mimi nahitaji pesa hapo ili niweze kusoma. Bella akachoka akasema kwamba sawa mpenzi wangu, unahitaji hiyo pesa, lakini sasa nimekuambia mazingira yalivyo katika sehemu napouzia hayo matunda. Basi Bella akamwahidi David kwamba atajitahidi kwenda kufanya kazi katika eneo lingine ili kuweza kupata pesa, na kweli siku iliyofuata akaenda kwenda sehemu nyingine kuuza hayo matunda yake. Alipiga kelele sana na asipate wateja kama alivyokuwa akipata wateja katika ile sehemu ambayo mchizi amemletea kutokujua. Basi Bella alikaa muda mrefu sana pale akitangaza biashara yake ya matunda na asifanikiwe, akawa amerudi nyumbani bila kuuza tunda hata moja katika siku ya leo. Biashara ilikuwa ni mbaya sana kwake. Sasa ile baada ya kurudi nyumbani akakutana na Mr. David pale. Jamaa alishangaa sana kuona kikapu kimerudi kama jinsi kilivyo. Bella akamwambia kwamba mpenzi wangu, wa siku ya leo biashara imekuwa mbaya sana. Mchizi akamwambia kwamba Bella, hii ni pesa pekee ambayo inaweza kanifanya mimi nikamaliza masomo yangu. Binti akamwambia kwamba ndiyo, kwa siku ya leo haikuwa nzuri, kesho inaweza ikawa sawa. Basi David akamshauri Bella kwa kumwambia kwamba itabidi urudi katika lile eneo lako la kwanza, kwa sababu ulikuwa ukipata pesa na maisha yalikuwa akienda. Sasa Kwa sasa biashara imeanza kupotea na mimi nitawezaje kusoma bila pesa? Binti akamwambia kwamba unafahamu kabisa ile eneo ni kwa kiasi gani ilivyo hatari kwangu. Jamaa akamwambia kwamba unaweza ukafanya kama jinsi alivyokuambia. Binti akamwambia kwamba usijali mpenzi wangu, mimi nitajua cha kufanya, ikiwezekana ataongeza ushuru kama jinsi alivyodai. Basi yote haya Bella anayafanya ili tu mradi asimpoteze katika maisha yake mchizi, kwani anampenda sana. Sasa kwa wale wote wakali na wapenzi wa movie za Kifilipino, hii hapa nyingine ni ukurasa wenye movie love story za Kifilipino bomba kabisa kwako. Unaweza ukazicheck kupitia Sino Pino TV. Hii hapa ni channel ya E7 Pass, nami unaniita mkali wa love story Eli. Unaweza ukanicheck kwa namba ya 0686244392 kwa issue zote za collaboration, business, matangazo. Unaweza ukanipata kwa namba hii hapo. Sasa huyu hapa anaitwa Bisala, unaweza kumpata kupitia mawasiliano yanayopita kwenye skrini yako. Huyu ni fundi na ni bingwa wa dawa zote za mitishamba, yaani magonjwa yote ambayo yameshindikana huko hospitalini. Ukimwona Bisala basi matatizo yako yote yatakuwa yametatuliwa. Lakini pia kwa wale watu ambao wanahisi nyota yao imechukuliwa, basi Bisala yupo kwa ajili yako, anaweza kukurejeshea nyota ambayo unahisi ulikuwa nayo na ikawa imepotea kwa muda mrefu sana. Basi Bisala yupo kwa ajili yako kuweza kukurejeshea nyota hiyo na mambo yakazidi kwenda vizuri zaidi. Bila kusahau wale watu wote ambao mnasumbuliwa na kesi mahakamani haishi kila siku, lakini pia kama biashara yako inayumba, Bishamba yuko hapa kwa ajili yako kuweza kukusaidia, yani ni wewe tu. Anatoa tiba asili, lakini pia marejesho ni pale baada ya mambo yako kuwa yamenyooka. Anakwambia kwamba hakutozi hata shilingi 100, lakini pia hakuna sadaka yoyote itakayotolewa, bali utamrejeshea kama shukrani baada ya kuwa mambo yako yote yamenyooka. Yani ni wewe tu kuweza kumcheki Bisala kupitia namba ya simu inayopita kwenye skrini yako.
Wa biashara, ikiwa biashara yako haiendi, mimi nakupa dawa ya mvuto, biashara inaenda vizuri, unafanya biashara na pesa unafanya, hamna chuma ulete wala nini. Mvuto wa mapenzi, kama mtu amekosana na mpenzi wake, mimi namrudisha mpenzi wake, anarudiana na mapenzi yanaendelea vizuri. Pia nasaidia kushinda kesi mahakamani, ukiwa na kesi hata ikiwa mbaya vipi.
Basi tusonge mbele na ngoma hii hapa. Wakati huo Bella alirudi katika lile eneo alipokuwa akiuzia awali, akakutana na ule mchizi akataka kumzingua tena. Basi Bella alichokifanya akampatia ushuru kama jamaa alivyodai mara mbili zaidi. Mchizi alifurahi sana kwa sababu alikuwa amekipata cha juu, lakini hii hapa inamnyonya sana Bella kwa sababu akiangalia kipato anachokipata ni kidogo ukilinganisha na ushuru ambao jamaa anauhitaji. Basi baada ya kuwa jamaa amekikosa kile kitu alichokuwa anakihitaji kutoka kwa Bella, aliendelea kumshushia maneno ya shombo sana. Basi binti ili kumkata akawa amempatia moja ya tunda ili jamaa asipe zake asimletee mauzauza, binti endelee na biashara yake. Lakini mchizi alionyesha kuwa na tamaa zaidi na uchu kwa Bella, lakini binti akamwambia kwamba mimi tayari ni mke wa mtu, tafadhali kaa mbali nami. Bella alionyesha msisitizo, jamaa kaona hapa hawezi kapata kitu. Basi baada ya muda kidogo kupita, mdada alirudi nyumbani. Kwa siku ya leo mauzo yalikuwa mazuri sana, ila mbaya zaidi chochote anachokipata David anakuja kukichukua na kwenda nacho chuoni. Kweli baada ya siku mbili kupita, mchizi amekuja kuchukua pesa na anadai kwamba anahitaji pesa kidogo ya tuition, lakini binti akamwambia kwamba unafahamu mpenzi, sina pesa nyingine zaidi ya hii hapa ya kuweza kununua mahitaji ndani, chakula pamoja na vitu vingine, hata pia kodi ya nyumba mpenzi wangu natakiwa niweze kulipia. Yaani ndicho kiasi pekee ambacho binti amebakiza. Jamaa akasisitiza kwamba bila ya hii hapo pesa kuweza kununua kitabu na tuition sitoweza kusoma na kuendelea na degree yangu. Basi Bella ni mwanamke mwenye huruma sana, lakini pia anampenda mpenzi wake. Alichomuuliza ni kwamba hautasoma eh? Jamaa akamwambia kwamba ndiyo mpenzi wangu, natakiwa nipate pesa nikanunue kitabu na kuweza kulipia tuition. Basi Bella akamwambia kwamba chukua pesa hapa mpenzi wangu, naamini kama utasoma utaweza kunisaidia mimi hapo baadaye. Yaani Bella anaitoa pesa huku akijiuliza ataishije baada ya hapo, lakini anamwachia yote Mungu. Haya basi, hayo ndio akawa maisha ya hapa ndani. Kila siku jamaa anakuja na kupotea, baada ya siku kadhaa anarudi nyumbani. Akishafika yeye anacholizia ni pesa tu, wala hamna kitu kingine. Sasa kuna hii hapa siku binti alikuwa akihisi hayuko vizuri, baada ya kwenda akapata vipimo. Jamaa alipoingia ndani akasema kwamba Bella, umeficha nini huko nyuma au umeficha pesa? Bella kwa furaha akataka kumfanyia surprise mpenzi wake, akamwambia kwamba hebu basi nionyeshe umeficha nini huko, isijekuwa ni pesa unataka kunipatia. Binti akamwambia kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiria kwa muda mrefu sana, ni surprise kwako. Basi akawa amemtolea pale ni kipimo kwamba Bella ni mjamzito tumboni ana mtoto, ndipo mchizi alipodata. Bella kwa furaha kubwa akamwambia kwamba sasa naenda kuwa mama na karakaia hapa nyumba, tutaenda kuwa watatu sasa. Jamaa akamwambia kwamba unasema kwamba wewe ni mjamzito, na kwa nini wewe mjamzito? Bella akamwambia kwamba kwani haujapenda, mimi ni mama sasa na tumboni na kiumbe chako. Sio muda mrefu utakuwa baba na furaha tutazidi kuongezeka zaidi. Jamaa akamwambia kwamba sawa, una mimba, lakini sasa utawezaje kufanya kazi na kupata pesa? Bella kwa mshangao akamuuliza mpenzi wake, unamaanisha nini? Kwani si utaenda kufanya kazi wewe, mimi nitabaki hapa nyumbani nikimtunza mtoto wako?
Hii hapo ni zawadi ya kipekee ambayo Mungu ametupatia. Sasa utaenda kuwa unauza matunda, mimi nitabakia nyumbani nikiwa namtunza mtoto kwa kweli. Na furaha sana kwa zawadi hii hapa. Jamaa alimkumbatia tu kwa furaha akionyesha, lakini moyoni mwake wala hajafiki kabisa hili hapa swala. Basi miezi kadhaa iliweza kupitika na David hakurudi nyumbani toka siku agundue kwamba mke wake ana mimba. Akipigiwa simu anapokea kwa mashaka sana, lakini anasema kwamba yuko busy na masomo, lakini pia amepata shift za usiku kwa ajili ya masomo ya field. Sasa leo Bella akiwa anaendelea kuuza zake matunda katika kile kituo chake, anapigiwa simu na mdada mmoja, anaambiwa kwamba bila shaka wewe ndio Mrs. David. Binti akasema kwamba ndio, ni mimi hapa, jina langu naitwa Bella. Akaambiwa kwamba basi unatakiwa kufika katika hii hapa sherehe ya leo, David anaenda kugraduate. Binti alishangaa sana, lakini alipromise kwamba atafika katika hii hapo sherehe. Akahisi kwamba labda David anataka kumfanyia surprise kwa sababu ni muda mrefu hawajawasiliana, na kwa nini apewe taarifa na mtu mwingine kwamba leo hii ni siku ambayo jamaa anaenda kugraduate, jambo ambalo hata binti mwenyewe alikuwa halifahamu kabisa. Basi Bella anamaliza kutoa story inayothibitisha kwamba yeye ni mke halali wa Mr. David. Sasa huyu binti mwingine ambaye naye ni mtoto wa Mr. Principal akaanza kutoa story yake inayothibitisha kwamba anamfahamu David, akisema kwamba ilikuwa ni siku moja ambayo alikuwa akiongea na baba yake akimwambia kwamba baba, nina furaha kubwa katika kampuni yangu, nimeweza kupata wawekezaji wapya na kampuni yangu inakuwa siku moja baada ya nyingine. Basi mzee alikuwa akitoa pongezi nyingi sana kwa binti yake na kumwambia kaze juhudi sana katika kupambana. Basi wakati maongezi ya baba na mtoto anaendelea, David alikuwa akisikiliza neno moja baada ya lingine, na ndipo alipogundua kwamba huyu hapa binti ni mtoto wa principal, lakini pia ana pesa, anamiliki kampuni moja kubwa sana. Akajua kabisa hapa kama akiweza kudema ataweza kupata vitu, na kisha baada ya hapo ataweza kupata pesa kuweza kuendelea na masomo yake, akichanganya pesa anayoipata kutoka kwa Bella na atakayopata kutoka kwa huyu hapa binti. Mchizi aliazimia kuweza kufanya jambo ili tu aweze kukutana na huyu hapa binti kumfanya wake wa maisha. Kwanza kabisa jamaa alichokifanya ni kutoa pete mkononi ambayo ilikuwa ikimuonesha kwamba yeye ni mume wa mtu, kisha akaanza kumfanyia binti vitemptation fulani hivi, akimpima tu ni binti aina gani au anaweza kuact kwa kiasi gani. Kisha jamaa akamwambia kwamba samahani, unajua nimechelewa kuingia kipindi na ndio maana nakuwa sija concentrate. Binti akamwambia kwamba bila shaka utakuwa ni CSS1. Jamaa akasema kwamba hapana, unaonekana kama ni mtu ambaye ni mgeni katika hichi hapa chuo. Jamaa akasema kwamba kama mimi ni mgeni basi nitahitaji mtu mwenyeji kama wewe. Binti akasema karibu. Basi lengo la kuweza kufahamiana na binti Rebecca likawa limekamilika kwa siku ya leo, na baada ya siku kadhaa tena kwa siku ya leo jamaa akawa ameweza kukutana na bibi Rebecca, kisha akamwambia kwamba unajua ni heshima kubwa kuweza kukutana na wewe tena kwa siku ya leo. Mimi naitwa David, naye akamwambia kwamba mimi naitwa Rebecca. Kisha jamaa akaomba muda zaidi kuweza kumfahamu vizuri binti na binti naye aweze kumfahamu vizuri, kisha wawe marafiki. Okay, mdada pasipo kuelewa kwamba David alikuwa yupo katika mawendo, hakuelewa bali aliendelea kutabasamu tu na siku yenyewe ya kuweza kukutana iliweza kufika. Yaani ni kicheko na stori za mahaba zilisikika katika hapa eneo, mdada akiamini kwamba sasa kama mwanaume ameweza kumpata aliyekuwa akimhitaji katika maisha yake. Okay, mara zali pa simu ya jamaa ikaanza kuita katika screen saver, alikuwa ameweka picha pale ya kwake pamoja na mpenzi wake Bella. Binti alivyoona akasema kwamba basi inabidi niondoke. Jamaa akasema kwamba huyu hapa ni sister yangu, baada ya baba yangu na mamangu kufariki sikuwa na mtu mwingine wa kuweza kuniangalia zaidi ya huyu hapa sister yangu, jina lake anaitwa Bella. Yaani huyu ndio familia pekee niliyobakiza baada ya wazazi wangu kufariki. Binti akasema lakini wala hatafanani na wewe. Jamaa akasema unajua kwamba ile nature na huyu ndiye mtu pekee kama nilivyokuambia, ni sister anayempenda, ananipenda sana. Na kisha jamaa akaanza kushusha mistari kwa kusema kwamba uhakika mimi ninakupenda sana, na siku ya kwanza nilipokuona nilikupenda. Binti naye akasema kwamba kisichopingika Rebecca nakupenda pia, ila nisamehe kuweza kukukumbusha machungu yote. Okay, basi wakamefungua ukurasa wa mapenzi kwa namna hiyo hapo, na Rebecca alimpenda sana David na akawa yuko lazi kufanya chochote kile ili mradi tu amlizishe David, kwa sababu ni mwanaume aliyetokea kumpenda sana. Mikandamizo ikawa inaendelea siku moja baada ya nyingine. Sasa kwa sababu Rebecca anampenda sana David, aliweza kumtafutia nafasi kwa baba yake kubwa sana. Akasema kwamba bila shaka huyo ndiye David. Binti akasema ndiyo. Akasema kwamba katika mtihani unaofuata kama atafanya vizuri, basi atapata nafasi ya kuwa CEO mkubwa sana katika ile kampuni yangu. Nimefanya hivi kwa ajili tu ya kulitaka tabasamu lako binti yangu, kwa sababu naamini kama umeweza kufanya maamuzi haya hapa, basi ni maamuzi sahihi na kijana anaweza kawa ni mtu sahihi sana katika maisha yako. Binti alifurahi sana kusikia hili hapa kutoka kwa huyu mzee wake. Mr. Principal anamalizia kwa kumwambia binti yake kwamba inabidi umpatie muda wa kusoma mpenzi wako Kisha akaondoka kinamna hiyo. Swala la Mr. David kuweza kufaulu kwenye huo hapo mtihani ni jambo ambalo ni la uhakika, kwa sababu binti mwenyewe ni mtoto wa Mr. Principal, hivyo kufaulu kwake ni jambo la uhakika tu. Ila sasa kabla ya huo mtihani, jamaa alikuwa tayari kashakinukisha kwa binti na siku zote alikuwa na mawazo sana. Sasa bibi Rebecca alipomuuliza mchizi akasema kwamba anafikiria sana kuhusiana na huo hapo mtihani na vipi kama ikitokea akaweza kufeli kwenye huo mtihani ataweza kuishije maisha kama haya hapo na mdogo wake ambaye ni Bella, pasipo kufahamu bibi Rebecca kwamba Bella ni mke wake jamaa na pia ni mjamzito kama jinsi ambavyo yeye alivyo. Basi Rebecca kwa sababu anampenda mshikaji akamwambia kwamba kama ni swala la wewe kufaulu mtihani ile usiwaze kabisa. Mchizi akasema kwa nini siwaze? Rebecca akamwambia kwamba namfahamu vizuri baba yangu, hivyo naweza nikapata namna ya kuweza kukusaidia wewe katika huo hapo mtihani na ukafaulu na ukaipata nafasi ya kuwa CEO. Nitafanya kile jitihada kuweza kuiba hapo mtihani na kuweza kukupatia, utausovu na utaweza kuingia kwenye mtihani ukiwa unajua kila kitu. Jamaa akasema utawezaje kufanikisha swala kama ile hapo? Binti akamwambia niachie mimi kila kitu, mimi najua jinsi za kufanya na najua jinsi ya kucheza na kile baba yangu. Wewe hapo ni mume kwangu, lakini pia unakaribia kuwa baba. Kumbuka kwamba tumboni mwangu nina kiumbe chako. Jamaa akasema kwamba nakupenda sana Rebecca. Sasa baada ya siku kadhaa, kitu cha ajabu, ufaulu wa jamaa ukazidi kupanda siku moja baada ya nyingine, jambo ambalo leo mfanya principal kuweza kumkubali sana David, asijue kwamba tekniki na mambo yote binti yake ndio amekuwa anamuibia na kumletea mshikaji. Basi principal akawa anamwambia kwamba kama utaendelea hivi utaweza kufanya vizuri sana katika huu hapo mtihani wa mwisho na kuweza kupata nafasi ya kuwa CEO wa moja ya kampuni zangu kama jinsi ambavyo nilivyokuahidi. Kisha mzee akawa ameondoka kinamna hiyo. Basi lengo la mchizi likawa limetimia kinamna hiyo, na binti anamaliza kutoa story kwa kusema kwamba hata katika mtihani wake wa mwisho ambao umemfanya leo kuwa best student, mimi ndio ambao niliokuibia baba, kisha nikawa nimemletea, ambao huo mtihani umemfanya jamaa kusimama hapo alipo. Bella naye anasema kwamba kweli nimepitia wakati mgumu sana katika kuilea mimba yangu, lakini pia kuweza kukusaidia wewe hapo uweze kusoma. Rebecca naye akasema kwamba siamini kama unaweza ukanifanyia jambo kama hili hapa David. Jamaa akaona bora egemee upande ambao wenye pesa. Bella akaita David, jamaa akasema ndio ni jina langu, wewe ni nani na kwa nini umekuja kunivurugia katika hii hapa siku yangu? Ona sasa unampandisha pressure mpenzi wangu Rebecca, tafadhali naomba unielewe. Lakini binti akasema kwamba siamini kama unaweza ukaja ukanizalisha kwa namna hii hapa kwa mambo yote ambayo nimekufanyia katika maisha yangu. Jamaa akasema kwamba unaongea hivyo kama nani, mimi sikufahamu. Basi principal akakasirika sana, akamwambia binti kwamba kama ufahamike katika hii hapa sehemu basi ondoka. Yaani principal alikuwa amekasirika sana. Basi Bella kiunyonge zaidi akaona tu bora kuondoka, lakini akimwangalia mara mbili mbili David, na siamini hichi anachokiona kwa mambo yote aliyomfanyia katika maisha yake. Sasa Mr. Principal akasema kwamba kwa sababu umeiba mtihani wangu, hivyo kuanzia sasa hautakuwa best student, na hata hiyo kampuni iliyokuambia utakuwa CEO hautaipata, na stori yako itakuwa imeishia hapo. Mr. David, unajua umenizalilisha sana, umezalilisha familia yangu, lakini pia mabinti uliowatumia katika maslahi yako binafsi. Hauna nafasi tena katika hicha pachuo, lakini pia hata kwenye kampuni yangu. Na ndipo Rebecca akamwambia kwamba futa kabisa kama ulishakukutana na mtu kama mimi, na hautopata nafasi ya kuwa baba kwa mtoto wangu. Basi jamaa ikabidi kumfuata Bella akiamini kwamba ni mwanamke ambaye anaweza kumsikiliza, kwa sababu wakati wote amekuwa akicontrol akili yake. Akamwambia kwamba naomba unisamee mpenzi wangu, nitarudi na wewe, lakini pia nitahakikisha nafanya kazi ili kuweza kuhudumia mimba yangu. Wala usisikilize maneno ya huyu mwanamke, maana yeye ndio aliyenirubuni kwa pesa alizonazo. Rebecca akasema kwamba inatosha sasa David, baada ya kusikiliza kile alichokisema, nimeweza kukuelewa wewe ni mwanaume wa aina gani. Nilifumba macho yangu na nilifunga akili yangu kuweza kukuhisi vibaya wewe. Nashindwa kuelewa, sijui ni kwa sababu ya upendo niliokupenda nikashindwa kuelewa ukweli ulio mbele yangu. David, katika maisha yako haukuwahi kunipenda mimi hata siku moja. Ili unadhani mwenyewe unalielewa sasa kwa nini unatamani kuendelea kuwa na mimi tena angali hujawahi kunipenda? Utateseka na utautesa moyo wako. Jamaa akamwambia kwamba Bella, nisikilize, nisamee sana kipenzi changu, lakini Bella akamwambia kwamba ninachokifahamu kwa sasa hakuwa na haja hata na huu hapa ujauzito, bali ulikuwa na haja na pesa zangu pekee. Sikia David, nimefanya kazi katika jua na mvua ili mradi tu wewe uweze kusoma na uweze kugraduate, lakini kweli hii hapa ndio aina ya shukrani unaonipatia kwa hii hapa siku ya leo. Basi principal kwa hasira zaidi akasema kwamba kwa jambo lolifanya unastahili kuwa gerezani kwa muda huu hapa, naomba uondoke haraka kabla sijaita askari kuja kukuchukua. Na kwa namna hiyo jamaa akawa amekosa kila kitu katika maisha yake, amekosa chuo aliyokuwa akipambania, lakini pia ameweza kumkosa na mwanamke aliyekuwa akimpenda kwa dhati. Basi Rebecca akamfuata Bella na kumwambia kwamba katika maisha yako usije ukajutia kubeba kiumbe kama hiki hapo tumboni mwako. Nitakupatia kiasi cha pesa, lakini pia nitakupatia eneo la kuweza kuishi. Amecheza na akili zetu sana, amenitumia, amekutumia, hivyo ni wakati wetu mimi Na wewe kuweza kushikana na kuweza kusaidiana katika huu hapa wakati. Basi Bella aliweza kufurahi sana, lakini pia alishukuru kuweza kupata msaada katika nafasi kama hii hapa, kwa sababu alikuwa akiishi mazingira magumu sana ukiangalia na ujauzito aliokuwa nao. Yes, basi nami kufikia mpaka hapa niseme sina la ziada tena. Kumbuka ulikuwa nami katika huu hapa mzigo unaoitwa Beyond Love Humanity. Mimi ni DJ L. Kumbuka kucomment na kusubscribe. Bye.
Buena para usted, gran patriarca.
Yo aceptar. Vamos, llevarla conmigo a la choza.
No, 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 yo no quiero casar con el maestro. No, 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 dejarme, no.
Por fin nosotros ser dueños de todas estas tierras.